Asante sana. Ruha dakika 5. Atafuata Mheshimiwa Peter Serukamba.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii kwa kuchangia na mimi wizara hii. Kwanza kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa wangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuunda tume ya mawaziri wanane, waziri wa TAMISEMI, Ardhi, Maji, Ulinzi, Kilimo, Maliasili, Ofisi ya Makamu wa Rais ambao ni mazingira, kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba matatizo ya ardhi yanashughulikiwa ipasavyo. Kwa kweli Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri sana, na ndiyo maana imefikia hatua wananchi wamekaa kimya, wale wanaosema wao wanataka katiba mpya, mambo yote yametendwa, mambo yote Mheshimiwa Rais anayafanya sasa, yale waliokuwa wanahitaji wao yafanywe katika katiba mpya. Lakini haitoshi hiyo tu, mimi niwe kidogo tofauti na wenzangu, badala ya bomoa bomoa, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jenga jenga, kakijenga chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kaijenga Tanzania kwa ujumla, na ndiyo maana bomoa bomoa imebadilika, imebomoa vyama vya upinzani. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa wetu Waziri Lukuvi. Mheshimiwa wetu Waziri, hongera sana kwa kweli kwa kazi nzuri unaoifanya ya kutembelea wananchi na kushughulikia migogoro yao, wewe pamoja na dada yangu Mheshimiwa Angelina Mabula. Na ndiyo maana baada ya kuzeeka sasa mnakuwa vijana kwa ajili ya kutembea sana na kushughulikia kero za wananchi. Mheshimiwa Spika, wizara hii ni wizara nyeti sana katika hali halisi ya uchumi wa Watanzania. Kwetu Serengeti, mkoa wa Mara, kumekuwa na shida na migogoro mingi sana na wilaya ya Tarime, wilaya ya Bunda, lakini yote haya Mheshimiwa Waziri na naibu wake wameyashughulikia kwa undani zaidi na kwa uzuri. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, hongera sana. Tunawashukuru sana kwa kusababisha ile ardhi iliyokuwa inatuletea shida sasa mmeiweka katika mipango mizuri kwamba sasa iwe katika matumizi bora ya ardhi. Mimi niwaombe tu mfanye haraka ili wale wananchi waliokuwa wanapata shida kutokana na ugomvi au migogoro ya ardhi sasa waweze kuitumia ardhi yao pamoja na migogoro yote iliyokuwepo, lakini sasa imekwisha. Tunaomba wagawiwe waweze kuitumia vizuri. Na hii tu Mheshimiwa Spika, kule kwetu Tarime wanawake tulikuwa haturuhusiwi kumiliki ardhi. Ilikuwa kumiliki ardhi ni kama kosa la jinai, lakini kutokana na utendaji mzuri na upendo wa Mheshimiwa Rais na mawaziri wake kwa wananchi wake wa hali ya chini, sasa tunaweza kumiliki ardhi ambazo wanawake pia tunakwenda kuchukua hati, tena tunachukua hati kwa muda. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona kwamba hata sisi watu wa hali ya chini na haswa wanawake wa mkoa wa Mara sasa wanaweza kuimiliki hii ardhi. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, niombe wizara hii pamoja na mambo yote, kuna changamoto ambazo bado wanatakiwa wazishughulikie. Kuna baadhi ya wafanyakazi au watendaji wa wizara hii ambao hawaoni kwamba wao wanapaswa kuendana na kasi ya Mheshimiwa Rais, bado wamekuwa ni wasumbufu sana katika wizara hii. Wamekuwa bado wakiwaomba rushwa wananchi bila kujali kwamba wananchi wana hali mbaya au hali ngumu, lakini pia wamekuwa hawafanyi kazi ipasavyo kwa muda, na ni wachache tu wanaosababisha hii wizara ionekane kama vile bado ina matatizo matatizo. Mheshimiwa Waziri Lukuvi, Mungu akikubariki, hebu ingia sasa na kwa wafanyakazi warudishe tu angalau na wao vijijini wakalime, ili kusudi wale wanaoweza kufanya kazi. Kuna wananchi wengi sana ambao hawana kazi, ili na wao wapate kazi za kufanya. Mheshimiwa Spika, katika utendaji wa Mheshimiwa Lukuvi kuna maeneo ambayo yamepakana na hifadhi ambapo ni wilaya ya Bunda, maeneo ya Nyatwali. Ni muda mrefu sasa hilo eneo.
Asante Mheshimiwa Agnes.
Oh. Naunga mkono hoja 100% kwa 100.
Asante.